Upande wa CCM katika jimbo la Kigoma mjini, huenda karata yao ikawa vizuri sana. Nasema hivyo kwa sababu ya matukio haya ambayo yalikuwa yakitokea hapo jana, wakati huyu Baba Levo ama Revocatus Clayton Chipando ambaye ndiye amechaguliwa kuwa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kigoma mjini, namna ambavyo amepokelewa, mapokezi yake ni ya kustajabisha. Bana, nikukumbushe kwamba sehemu sahihi kwanza ya kubashiri ni PMBet. Weka mikeka yako huko, kwani kuna bonus nyingi mbali na ushindi wa kawaida, ambapo maafisa ubashiri unaweza kushinda pesa taslimu ya ziada mbali na ile ambayo umeshinda kwenye mkeka wako, lakini pia gari aina ya Toyota IST unaweza ukaishinda tu kwa mikeka. Sasa Baba Levo ameenda tayari Kigoma kwa ajili ya kujiandaa kuanza kampeni zake. Mapokezi katika picha mbalimbali hizo unazoziona ni namna gani ya kuonyesha kwamba CCM huenda waliona mbali zaidi, kwani Baba Levo katika kura za maoni alishika nafasi ya pili, lakini wakamrudisha yeye awe mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kigoma mjini. Kumbuka tu kwamba jimbo la Kigoma mjini, mshindani mkubwa ambaye amekuwa mbunge wa hapo pia Zitto Kabwe, naye alitangaza mapema kabisa kurejea katika nafasi hiyo ya kuwakilisha wanakigoma kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kumleta Baba Levo ambaye pia alikuwa upinzani, lakini pia alikuwa akimtazama Zitto Kabwe kama role model wake, na CCM wakaweka hapo. Je, ni karata sahihi ya kuhakikisha kwamba CCM wanalitetea jimbo la Kigoma mjini, ambapo kwa miaka hii mitano alikuwepo ndugu Kirumbe Shaban Ngeda ambaye yeye alishika nafasi ya kwanza katika kura za maoni, lakini taarifa kutoka CCM ikamtangaza na kumpa uteuzi wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Bara. Sasa Baba Levo amekuwa akijinadi na aliita press baada tu ya jina lake kurudi na kusema kwamba anaenda kuhakikisha kwamba jimbo la Kigoma mjini linabaki CCM mapema sana. Lakini pia tumeona watu mbalimbali maarufu wamekuwa wakimunga mkono. Alipostiwa sana pale kwa mara ya kwanza alipotangaza nia ya kwenda kugombea Kigoma, lakini pia katika kura za maoni ambapo alipitwa kwa kura kama 80 tu hivi, watu bado walimpongeza na kumpa moyo, akiwemo Diamond Platnumz, bosi wake huyo ambaye pia amekuwa karibu naye kwa muda mrefu. Naye alimpongeza na kumwambia hongera kwa kujaribu, huenda haijawa bahati yako. Lakini kama ilivyo bahati, basi jina lake likarudi licha ya kwamba hakushika namba moja. Sasa watu wote hao Baba Levo alitaja wapo tayari kwenda kumsapoti kwa ajili ya kuhakikisha Kigoma mjini inakuwa chini ya CCM. Swali langu tu ni moja. Huu mpango wa CCM kumpeleka Baba Levo ni karata sahihi ya kushindana na Zitto Zuberi Kabwe ambaye amewahi kuwa mbunge pia huko, lakini pia mzoefu katika siasa. Lakini pia je, Zitto Kabwe naye baada ya kutangaza kurudi katika ubunge atakuwa tayari kupoteza ubunge mbele ya Baba Levo ambaye huenda amekuwa ni kijana wake aliyemtengeneza, aliyekuwa akimuinspire katika siasa zake? Hebu shiriki nami kwenye maoni hapo ili niweze kusikia mtazamo wako pia. Asante.